Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Alhamis ya tarehe 16 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udondozi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yatoa vibali uagizaji mchele nje. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Samia awafunda chemba wateule, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili likiandika Rais Samia Suluhu Hassan amewaapisha mawaziri na makatibu wakuu aliowateua juzi, huku akitaka kuzungumza nao faragha kwa kuwa mambo mengine hayawezi kumwagwa kwenye kuku wengi, bali watazungumza wenyewe. Habari katika ukurasa wa pili. Tukagua utekelezaji wa miradi Majaliwa, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika Mchengerwa apewa mbinu kumudu utalii, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wanaume wasusia wanawake kuzika watoto, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika wanyonge kuelimishwa sheria nchi nzima, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Nape atangaza mkakati mpya kushusha bei na kudhibiti bando, kila mtumiaji sasa kuona matumizi yake kupitia app, kodi tozo kupitiwa upya kutoa nafuu kwa watumiaji. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili, ikiongeza siasa za ushindani zitainufaisha CCM. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jinsi mawaziri wanavyopata tabu kuongoza wizara ya maliasili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika taharuki ndege iliyopata hitilafu angani TCAA yaizuia kuruka, injini moja ya zima ghafla ikikaribia kutua Dodoma, rubani afanikiwa kuirejesha Dar na kutua salama, abiria wasimulia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwananchi limeandika aliyedaiwa kutekwa na kuporwa bodaboda apatikana ameuawa, habari katika ukurasa wa 3. Ujio wa Lema gumzo Arusha, Wajackoyah naye kutua nchini, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, wanaume wasusia mazishi wanawake, ni ya vifo vya watoto wadogo katika kitongoji cha Namanyere wilayani Mlele, wadai vinatokana na nguvu za giza sio surua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia arejesha furaha Magomeni Kota, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yatoa vibali vya mchele kutoka nje, habari katika ukurasa wa 4. Sababu Precision Air kukatisha safari za tajwa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni watafiti wanasayansi kutoka nchi 18 kukutana Arusha, habari katika ukurasa wa 7. Mvua ya haribu tumbaku Sikonge, habari katika ukurasa wa pili. UN watoto milioni 7 wameathirika kote Uturuki, Syria, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwakinyo azidi kuporomoka viwango vya ngumi duniani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi ya leo ni utata kifo mfugaji, polisi amejinyonga mahabusu kwa kutumia nguo yake ya ndani, ndugu wagoma kuzika, waandamana kwa RC wakiwa na sababu tofauti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika sababu mawaziri kutodumu wizara ya utalii za tajwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili likipambwa na mawaziri mbalimbali waliowahi kuhudumu katika sekta hiyo ya maliasili na utalii. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali kuruhusu uingizaji mchele wa nje ya nchi kukabili makali ya mfumuko wa habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika ndege Precision yashindwa kutua uwanja wa Dodoma, habari katika ukurasa wa 4. Yaliyomo ujenzi bwawa la Nyerere wafikia asilimia 81. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Yanga Fei Toto mambo mazuri, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ahueni ya maisha, Rais Dr. Samia aruhusu kuingiza chakula sokoni, bei ya poa, vifaa vya ujenzi navyo vyashuka, wachumi wananchi wapongeza hatua zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ya awamu ya sita. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili likiandika bei elekezi kwa kilo viazi mviringo ikiwa ni shilingi 1000, maharage 2400, unga wa ngano 2500, vifaa vya ujenzi 16,100 kwa nondo, 22,000 kwa bati, 14,750 saruji. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika maagizo ya Dr. Mpango kwa mawaziri ni Mchengerwa na Dr. Pindi wakiapishwa jana Ikulu, akemea mvutano wizarani, waepuke vishawishi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika waziri mkuu afunguka kasi utekelezaji miradi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Pinda sifu amani mshikamano nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika serikali Zanzibar yaeleza azma mageuzi makubwa mifumo, habari katika ukurasa wa 3. Waziri Nape afafanua kuhusu laini za simu zaidi ya 900,000 zilizofungiwa, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika neema yaja watumishi, gazeti la Uhuru, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Pamoja na gazeti Uhuru mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi aikaribisha Puma Energy kuwekeza, aitaka ipunguze bei ya mafuta ya ndege. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika chuo cha teknolojia kuanzishwa Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Wawakilishi waipa ushauri tume ya utumishi, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika serikali ya ruhusu tani 90,000 za mchele kuingia nchini, habari katika ukurasa wa 6. Dimwa awaahidi makubwa waasisi wa CCM Kusini, habari katika ukurasa wa 15. Wanne wakamatwa kwa mauaji ya rais wa Haiti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele, uapisho mawaziri Mchengerwa, Dr. Pindi shirikianeni, Dr. Mpango awataka mawaziri manaibu waziri kuondoa mivutano wizarani, ataka kasi ili kumuunga mkono Rais Samia. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Mesira yampongeza Rais Dr. Samia uteuzi mawaziri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Rais asikia kilio kupanda kwa bei, yatangaza kushusha bei ya vyakula mbalimbali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mastaa Yanga wachanana, Juma Musonda wafunguka yote, Nabi atoa msimamo kwa Dumbia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni kombe la shirikisho, Yanga Sports Club versus TP Mazembe Jumapili saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika Phiri njooni mwa hesabu atoa kauli nzito, mzuka wa panda kambini Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi ya mabingwa ni Simba Sports Club versus Raja Casablanca, mchezo utapigwa Jumamosi saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika aliyebuni kadi nyekundu huyo hapa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbeya City yaanza kuchonga, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Nape MCL vizuri, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Europa Playoff, cha msingi wapasuane tu, ni Barcelona versus Manchester United, mechi ya mwisho Barcelona 3 Manchester United 0. Mchezo utapigwa saa 2 na dakika 45 usiku Camp Nou. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Europa leo ni Salzburg versus Roma, mchezo utapigwa saa 2 na dakika 45 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi Ya tamaa mbele mauti nyuma inapatikana katika ukurasa wa 16, leo ikiwa ni sehemu ya 25. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Life TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.